وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue nafasi hii na fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nitaka kuzungumzia ibara inayosema ndoa yako unajivunia kwa kuwa na ndoa hiyo au unavumilia. Ni khutba ambayo au ni maudhui ambayo imesimama katika nguzo kuu tatu. Nguzo ya kwanza ni mahusiano baina ya wawili, na nguzo ya tatu ni pesa. Pesa nayo ina nafasi sehemu ya mahusiano, na nguzo yake ya tatu ni mawasiliano, kuwasilishana. Mawasiliano yakiwa mazuri, utekelezaji unakuwa mzuri. Niko mbele yenu, kama nitasema pigeni takbira au simameni au nyosheni mikono, mtanyosha kwa sababu nimepata nafasi ya kuwasilisha mada. Ina maana mawasiliano yetu ni mazuri. Na mke na mume wakipata nafasi kama hii, basi unakuta kila kitu ndani ya ndoa kinaenda sawa, lakini connection, mawasiliano yakiwa hayako sawa, inakuwa ni tabu. Na ili nguzo hizi zisimame vizuri kati ya wawili, itakiwa sifat, sifa tu. Ndoa si huku tu, bali ndoa ni huku na huku. Si mada ya leo, juu kwa juu nimeibadilisha, lakini nilikuwa hasa nataka kuzungumza mada hii. Ndoa ni huku na huku. Mke ana sifa zake nzuri, itakiwa azifanye, na ana sifa zake mbaya, itakiwa aziwache. Na mume hivyo hivyo.
Miongoni mwa sifa mbaya za mwanamke ambazo lazima ziwache ni mwanamke anaitwa tharthara, mwanamke mwenye mdomo mchafu, mwanamke mwenye maneno mengi. Huyu anasababisha matatizo mengi katika ndoa. Atharthara ana nafuu. Mwanamke mwingine anaitwa shaddaqa, mwanamke anayetoa siri ya nyumba, mwanamke matatizo ya nyumbani basi yeye ndo mtaani, mwanamke ambaye anapenda kuzungumza vitu ambavyo hukupendwa wewe kuvisikia nje ya nyumba yako, ashaddaqa. Mwanamke mwingine ni mwanamke albarraqa, kila anachokiona anakitaka. Hizi ni katika baadhi ya sifa ambazo zilikuwa hazitakiwi ndani ya ndoa, ziwachwe. Na wanaume nao wana sifa zao mzuri, wakizifanya basi kwa hakika kila mwanamke atampenda. Mfano sifa ya atifun, mwanaume romantic, mwanaume mlaini, mwanaume mpole, lakini hapo hapo karimun, mwanaume ambaye ni mkarimu, si bakhili. Wanawachuoni wanasema wanawake wametofautiana sifa wanazozipenda kwa wanaume, lakini hizi kila mwanamke anapenda. Mwanaume ajwad, mtoaji, mwenye mkono mrefu kutoa. Lakini mwanamume watatu nadhifun, msafi, anayejua kujiweka, anayejua kupendeza. Lakini sifa ya tatu ni mwanaume ambaye ni amirun au ni sabirun, ni yule mwenye uvumilivu. Sio mkewe kidogo tu akitaka talaka basi naye anamwandikia, msubiri kidogo. Ana tabia ya kuhamaki mwanamke. Na miongoni mwa sifa ni mwanamke amiri. Amiri ni yule ambaye ana maamuzi yake yeye mwenyewe, sio ndoa akashikilia dada akashikilia shangazi, akishasema shangazi basi. Mwanaume shakhsia, uwe na maamuzi yako. Nitaka kuzungumza hiyo, lakini nimeiwacha kwa sababu leo nataka kuzungumzia ukhuwa fi nasab. Nataka kuzungumza Waislamu, undugu, ujamaa, kizazi. Najua kwenye ndoa nilivyofanya research, adiyanun mutaaddida, dini mbalimbali nilivyofanya tafiti, zote wako na matatizo ya kindoa. Dini ya Kikristo, waumini wa dini ya Kikristo wana matatizo ya kindoa waumini wao. Mabudha wana matatizo ya kindoa, Mayahudi, walokole, lakini na hata sisi Waislamu matatizo haya. Na changamoto namba moja katika machangamoto yanayotupata sisi binadamu, hii sekta ya ndoa, hii changamoto ya ndoa inampata karibia kila mtu, maamuma mpaka imamu, mwana wa chuoni na mjinga, wote matatizo haya wanayo, na hata hapa msikitini wengi. Kwa hiyo ni mazungumzo yanapewa masikio, lakini tuyaweke hakiba leo insha Allah. Tuzungumze nasaba, kwa sababu hili nalo ni tatizo kubwa sana. Allah anasema, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, katika ulimwengu. Na ukimkosa Allah umekosa kila kitu katika ulimwengu. Tauhidi ni jambo muhimu sana, na mtu ambaye ana hofu kamili ya Allah, amemshika Allah vizuri, kila kitu kinamuogopa. Na mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu hata umpe notes ya kukaribia kupasua mbingu na ardhi, lan yatazalzal, mara nyingi huwa hahofu, haogopi kabisa. Lakini kama huna hofu ya Allah, utapewa hofu ya kila kitu. Utapewa hofu ya wezi, hofu ya washirikina, hofu ya wachawi. Ukimwona mtu ana hofu hofu sana ndani ya moyo wake, tauhidi ni ndogo sana. Salafu salih walikuwa wasema Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walqur'ana dusturuna. Allah Allah, walikuwa wakisema hivyo. Allah ndo malengo yetu, mtume ndo kiongozi wetu, Qur'ani ndo katiba ya maisha yetu, na kufa sasa sabilillah ndo kiu, ndo shabaha yetu. Ndo asema ala anna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, mawali wa Allah hawana hofu. Kwa hiyo jambo la mwanzo, la taabuduna illa Allah, hapo tushapita.
Jambo la pili baada ya tauhidi Waislamu, jambo la pili lisikilize kwa umakini. Allah anasema wabil walidaini ihsana. Ukishaingia msikitini mkaadhiniana, mkajenga misikiti, mkajenga na vyoo, mnakuja kutekeleza nguzo ya tauhidi ya kumpwekesha Allah. Na lazima tumpwekeshe Allah kwa sababu kwake kuna mafanikio. Huku kuna mafanikio nambari 1, alafu kuna mafanikio nambari 2 na mafanikio nambari 3, na yote tutayataja katika maisha ya kidunia. Adhana ikituita isema hayya ala sala, hayya ala alfala, njoeni kwenye mafanikio. Kweli kumpwekesha Allah kuna mafanikio makubwa. Kwenye kutamka la ilaha illallah, mliitwa kwa tamko hilo, kulu la ilaha illallah tuflihu. Hebu semeni la ilaha illallah, mtapata mafanikio. Kweli ndani yake yapo mafanikio. Lakini pia Allah asema qad aflaha almu'minun, wamefuzu, wamefanikiwa waumini. Alfawz walfalaha liimtithari awamirillah, kwamba kufanikiwa nkutekeleza amri hiyo ya tauhidi. Lakini mafanikio nambari 2, Allah anasema baada ya msikiti, baada ya jaula, baada ya da'wa, wabil walidaini ihsana, ili usilisahau hili, na wazazi wawili kuwafanyia ihsan. Kuna vitu viwili, kuna taa na kuna ihsan. Mzazi wako akikuagiza kitu, akikuomba, mwanangu nitumie pesa kidogo, mwanangu nisaidie kadha kadha, ukimpa taimu ile ile, hii haitwi ihsan, hii inaitwa taa. Na usiwaone watu wengi wanateleza maisha yao, wanafanikiwa ndo wenye majumba makubwa Kariakoo, nyuma yao kuna mzazi hakusema kitu isipokuwa ametiiwa. Mwenyezi Mungu amediriki nafasi ya wazazi wawili, akaweka shukurani zake na shukurani za Mwenyezi Mungu kaziweka pamoja na wazazi wako wawili. Sijaona sehemu inasema ukimshukuru Mwenyezi Mungu alafu mshukuru na nabii fulani, lakini Mwenyezi Mungu kadiriki kusema ukinishukuru mimi. Sehemu ya pili, kwanza washukuru wazazi wako, lakini shukurani ya kimatendo. Kizazi cha leo ni kizazi cha laana, ni kizazi cha nyoka, hakirudishi shukurani kwa wazazi. Mtu yoyote akikufeva lazima umshukuru, na hii ni amri kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, anaamrisha ihsan. Ihsan ipo katika mambo mengi, sehemu ya mwanzo juu ya wazazi wawili. Kwa hiyo mzazi wako Mwenyezi Mungu anasema nishkur li waliwalidaika wa ilayya almasir, katika Suratul Luqman kule. Angalia tena Suratul Luqman ilivyokuja, ilianza aya zinasema wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Ikaenda ikaenda ikaenda, Mwenyezi Mungu anatupa simulizi ya mzee Luqman, alafu katikati ya picha ile, katikati ya muvu ile ya mzee Luqmani, Mwenyezi Mungu akapenyeza maneno wala hajayasema Luqmani, kasema yeye Allah, wa wasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li waliwalidaik. Halafu alivyomaliza kueleza habari hizi akaendeleza na maneno ya mzee Luqmani. Haya maneno haya hakusema Luqmani, kasema mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ni mfundi wa kusimulia kitu. Na aya kama hizi ziko nyingi ndani ya Qur'anil Karim. Aya kama hizi ziko nyingi sana ndani ya Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kadha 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 kadha, na'am. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan na kadha kadha kadha, na'am. Alafu yakachembenyezwa maneno hayahusiani na Ramadhani. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat. Kisha alivyoeleza maneno ambayo hayahusiani na Ramadhani, ukiangalia haraka haraka mbeleni akaendeleza Ramadhani, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasul lakum. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi, hajasahau katika kusimulia. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ameanza na maneno ya Ramadhani, Ramadhani, akapenyeza maneno hayahusiani na Ramadhani, lakini kihakika ukitizama fani ya tafsiri unaweza ukaiona aya Imeingia sehemu ukafikiri kama si pahala pake, lakini wanawachuoni wanasema hiyo ndio sehemu yake kabisa. Na mara nyingi aya ya mbele au neno la mbele ndio hutafsiri neno la nyuma. Hizi aya hizi kwa sababu kuna watu thalathatu la turaddu da'watuhum, kuna watu watatu maombi yao hayarudishwi nyuma. Wa mwanzo kiongozi mwadilifu, wa pili mtu aliodhulumiwa, lakini mtu wa tatu ni mtu aliofunga saumu ya Ramadhani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona asipite tu kuisimulia Ramadhani ukanogewa, akukumbushe kuomba wewe uliokuwa ndani ya saumu. Si unaona nazo zinahusiana na Ramadhani. Utafikiri kwa haraka haraka sizo. Na hapa kwa mzee Luqmani sasa kuna issue hapa. Kasema Luqmani kadha kadha, kamwambia mwanae ndio, kisha yule Luqmani, alafu hapo hapo akaacha ile story kidogo, asema tunamuhusia mwanadamu kumheshimu mzazi wake, hasa mama kadha kadha. Alivyomaliza akaendelea na story ya mzee Luqmani. Nini maana yake? Maana yake Qur'an ni ahsan alhadith. Kwanza uelewe ni story nzuri, ni hadithi nzuri, unaburudika, murafihun wa munaimun. Qur'ani ukiisikia inakuburudisha, unaneemeka. Ni visa vizuri, lakini ndani ya uzuri kuna message unaachiwa. Message Mungu alioiacha katika sura Luqmani, katika kisa hiki, baada ya kumjua Luqmani kazaliwa wapi, walikuwaje, Mungu nini kupenyesha maneno haya? Anataka kukuambia hivi, lengo la kisa hiki, tanabah, zinduka, ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake, kumsikiliza baba yake. Kwa hiyo na wewe ukimsoma Luqmani ujue kuna nyasia hapa za kumsikiliza mtu mzazi wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusia sana wazazi wafanyiwe ihsan. Kwa hiyo nataka kusema kuna watu wanafanikiwa maisha kwa kuwafanyia wazazi twaa tu. Kaombwa kitu na mzazi wake kampelekea taimu ile ile, hii ni taa, na wanafanikiwa sana. Lakini Allah alichoamrisha kwa wazee sio taa, ni ihsan. Ihsan maana yake ni kumpa mzazi kitu bila hata hajaomba. Kumpa mzazi wako kitu bila ya kuomba. Ikiwa wewe unafanya ihsan, wallahi utafungukiwa sana na maisha, ndugu yangu Muislamu. Maneno mafupi mazuri ni kuambie, wazazi wawili ni baraka kubwa sana. Ukipoteza wazazi, lia sana Muislamu. Na ndio maana yatima alelewe aliokosa wazazi. Wazazi wako wawili bila kujalisha ni Waislamu au si Waislamu, narudia tena, miidam ni wazazi wako, wana ofa mbili kwako. Una milango miwili ya riziki kupitia wazazi wako. Hizi ni nafahati, ni ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi wako mmoja akifa tu, yunadi munadi, anatangaza mtangazaji mbinguni, we humuoni, akikwambia Omari we, Ali we, Talha we, Huseni we, mwanangu jishike vizuri. Kama ulikuwa unakopa kopa unahisi utarudisha, sasa hivi punguza kardhan, kopo lako, kwa sababu miongoni mwa riziki za ofa mlango wako mmoja mbinguni umefungwa. Kwa hiyo hakuna shaka yule ambaye amepoteza wazazi wake wawili amepoteza nuru ya maisha na mpauko mwingi kabisa. Tena tunamshangaa yule mtu ambaye mwenzie ana mzazi mmoja tu, lakini amefungua maisha yake, maisha yanang'ara. Wanasema kula kumekadiriwa, na maisha mazuri tusidanganyane, ni ahadi ya Allah. Maisha mazuri, nikisema maisha mazuri yanaeleweka, baitun wasi'a. Muislamu kumiliki nyumba si kwamba unaweza kupanga kodi ya nyumba eti ndio una maisha ya Kiislamu. Maisha ya Kiislamu sio hayo. Maisha ya Kiislamu ni baitun wasi'a, ni nyumba, tena nyumba yenye ramani, nyumba nzuri, iko location nzuri, nyumba nzuri tena iko mjini, nyumba nzuri. Kitu cha pili, maisha mazuri, dabatun saria, gari mpya, gari ya kisasa, gari ya sio kimeo gari hiyo. Haya ndio maisha. Huna nyumba nzuri, huna gari zuri, una matatizo ya maisha. Min saadati almu'min, maneno ya Mtume, katika furaha ya muumini, mar'atan saliha, markaban saliha wa baitun saliha. Wa min shiqawati almu'min mar'ata su, markaba su wa baitun su.
Muislamu furaha yake, Mtume anasema, mzima anasema anaongea dunia tu, Mtume wetu anasema Muislamu mwenye furaha apate mke mzuri, mke mzuri, pesa vile vile, apate kipando kizuri, apate nyumba nzuri, na haya yote ni mukaddara, Mungu ashayakadiria. Bali anasema ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha. Mitume, kuleni vizuri, kuleni biriani, kuleni pizza, kuleni kadha kadha. Inatakiwa ule, sio ule kile ambacho umekipata. Manake mwingine anakula anachokipata, sio anachokitaka. Muislamu itakiwa ale kile ambacho anakitaka, kwa sababu Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha, kuleni vizuri. Walaqad karramna bani adama, sisi tumempa takrima, tumemheshimisha mwanadamu, tumemfadhilisha, tukampa transport ya bara na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, na yeye tukamruzuku chapati, wali, vitu vizuri vizuri. Hapo ulipo hujaoa, tumbo lako lenyewe huli mpaka ukope, maskini. Mtihani wa ya juu sana, linakusumbua, huna majukumu, na mwingine ana majukumu na mke kashamshindwa. Ziko sababu zake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, Allah anakuambieni ndani ya Qur'ani, man amila amalan saliha, ahadi ya Mungu mwenye kutenda vitendo vizuri ambavyo ndio hivi ninavitaja, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Ukiwa wewe una mpango leo, hujui chai utakunywa nini, huna maisha mazuri, una maisha dhanka. Kwa hiyo maisha mazuri hayana tafsiri. Na kibarul ulama wengi waliopita walikuwa na maisha mazuri, wengi katika wanawachuoni. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanawake 13, na kila mke ana watoto wake, na kila mke ana mji wake. Si kwamba eti wake wote kakusanya nyumba moja, nyumba yenyewe dhaifu. Mtume alikuwa na uwezo mpaka anakuja bedui mmoja pia, ya Rasulullah, huu utajiri ni wa nani? Nimeona ngamia jangwa zima, kondoo jangwa zima, sijui nini. Mtume asema wa nani? Asema wa kwangu mimi. Ah, we Mtume wa Mungu ndo una vyote hivi? Ambia naam. Na mimi nawishi siku moja ningekuwa na ufalme kama huu. Mtume pale pale ambia yote ni yako, we chukua, we chukua tu. Mtume pia usimkasimie kwamba alikuwa na matatizo matatizo. Hao wake 11, wake 9 aloishi nao angewalisha nini Mtume wa Allah, Mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Kwa hiyo sasa mzazi ukimfanyia ihsani au ukiwa na wazazi wawili, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una riziki ya ziada mbali ya ile riziki yako. Na akiondoka mzazi mmoja unapunjwa, na wakiondoka wote una matatizo. Sasa kinachosababisha wewe usifunguliwe riziki yako ni ile kwenda vibaya wewe na wazazi wako. Wenzio wanafanya ihsani, wewe hata taa huna. Hatuna taa kwa wazazi. Unamkuta mzazi wako anakuomba kitu, mwanangu naomba kitu kadha kadha, unamkemea au unamsumbua. Unamwambia mzazi wako, kwa sababu yupo kijijini hajui mambo ya kileo, mama nakutumia pesa sasa hivi, nenda hapo kwenye Tigo Pesa nakutumia. Bibi wa watu anarauka anafika mpaka pale, afu ukifika pale humtumii na unamblock. We una tabia mbaya, utachemsha, utakaukiwa. Watu wa motoni wanajijua maisha yao. Kuna watu wallahi hawana radhi na wazazi wao. Mtume anaelezwa na Sayyidina Jibril, kuna watu watatu duniani wameangamia khaba wa khasara. Watu hao waogope hata kufanya nao muamala. Watu hao wana nuksi, hata waoge hasadi haziwatoki, kwa sababu walowatia gundu hilo Mola wao kwa miamala yao mibovu. Raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, watu wenye magundu hao. Kuna watu wamedondokea pua, watu watatu. Mtu wa mwanzo ni yule ambaye dhukirta indahu, wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam utajwe, alafu asiseme Allahumma salli wa sallim alayhi, huyo ana gundu. Mtume akasema amin, ilo gundu liendelee kwa mtu kama huyu. Huyu mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ni yupi? Man adraka ramadhana walam yughfar lah, mwezi wa Ramadhani umekuja halafu eti hakusamehewa dhambi alizokuwa nazo, huyu ana nuksi, amedondokea pua. Tena kudondokea pua ni udhalili. Unaweza ukadondoka ukapiga mkono ukapiga tumbo, lakini ukipiga pua hata watu huwaoneshi aibu kubwa.
Umedondokea pua. Sayyidina Jibril anasema, kwa sababu mwezi wa Ramadhani usiposamehewa dhambi, mwezi upi unaweza ukasamehewa wewe madhambi yako? Lakini mtu wa tatu, man adraka abawaihi, ni yule ambaye maskini alipata bakhti akaishi na baba na mama. Wewe kijana, wewe ukampata baba yako na mamako mpaka wakaondoka zao, kwa kichwa chako kilichokuwa bange na jeuri na ufedhuli, ukawatoa machozi, wakakuondokea na kifundo, wakawa hawana radhi na wewe wazazi wako. Mtume anaambiwa na Jibril, wewe umepotea. Kuna watu hawana radhi kabisa na wazee wao. Wewe watu wa sheria wanasema kama hivi mnavyonitizama, hata wazazi wenu haifai mkawatizama kwa macho ya namna kama hii, kwa sababu ndani ya macho kuna message. Unamtizama mzazi kwa jicho la huruma, kwa jicho la kujiamini, kwa jicho la upole. Mzazi ni mfalme kwako. Hata mzazi wako ukiongozana naye, wanasema uruhusi kumweka nyuma, mweke mbele. Sehemu ya mwanzo tuliofeli, mtu mmoja anamuuliza Mtume, man haqu nnasu bihusni sahabati ya Rasulallah, nani atakiwa nimtangulize nikishapata kazi nianze kumhudumia yeye? Nani itakiwa nimfadhilishe kama nimejenga nyumba nianze kumpa yeye? Nikipata pesa nianze kumvisha yeye? Ni mke, ni mtoto, ni mzazi, ni ndugu? Angalia maneno ya Mtume, anasema ummuk, sio mke, si mtoto, si yoyote. Mama kwanza anza naye. Haya, wa pili, mama tena, ongeza fungu lake. Thumma man ya Rasul, kisha baada ya hapo nani? Ummuk, anza tena mama, mke acha kwanza, baadaye. Kuliani kwako kuna mama na baba, janna yako. Kushotoni kwako kuna mke wako na watoto wako, masuhulia yako. Hii ni pepo yako, haya ni majukumu yako. Mama, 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 then baba, kwa sababu baba ndo mwanzilishi wa family. Jiulizeni hapa mlipo, afu mnasema maisha magumu. Watu wengi ukifanya research, wallahi hawakai na wazazi wao, wapo vijijini, anabadilisha wanawake tu, hapa wanawake wawili watatu, hamuishi na wazazi wenu. Ndio maana kufanikiwa ni kudogo sana. Mzazi anaishi na brother, alafu unajinasibu ni mtu wa dini. Wewe umefanya hisani ya wazee wewe. Mara nyingine unawakalipia kabisa, unapishana na mzazi wako kauli tena, umetaadi, umevuka mpaka unasubutu kumwita mzazi wako mchawi. Wewe ndugu yangu Muislamu, ni jana tu siku ya Alhamisi, mtu mmoja ananifuata ofisini kwangu, ambia Sheikh, nimekuja kufanya dua lakini nimepata tetesi, nasikia anayeniharibia mambo yangu ni mamangu, anatembea na nyota yangu. We una nyota we, unasubutuje kufikiria vitu kama hivi juu ya mzazi wako? Nakwambia hivi, kuna wazazi wengine si bora katika society, ni washirikina, ni walevi, ni wabaya, ni wauaji, ni wachawi. Sikatai kwamba hakuna wazazi hao, si bora katika mushtama, lakini kwa sababu amekuzaa wewe bado ataendelea kuwa bora. Na hakuna hata shekhe mmoja asikudanganye umkate, hakuna kumkata. Allah alishamuona mzazi mshirikina, wa injahadaka, mzazi akikushurutisha ufanye mambo ya uovu. Kweli tauhidi ni kitu muhimu sana, kweli wazazi ni watu muhimu sana. Allah anasema fala tutuyehuma, usimsikilize jambo ovu. La ta'atul makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, usimsikilize, usimbeze. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah anasema hiyo usipate kigezo kwa jaula zako ukamkata, mpe servisi, kila jambo la kidunia mfanyie kwa wema wa hali ya juu kabisa. Na ukafiri wake, nitajie nabii mmoja tu alimbeza mzazi wake kwa sababu ya ukafiri. Angalia Nabii Ibrahim anamuita mzazi wake Azar. Tena sasa ulama wanasema hata hakuwa baba mzazi, alikuwa ammi yake tu, sehemu ya baba. Ukiona baba mdogo pia ni baba, lakini ukitizama hiwar, majadiliano yao, kila akisema sasa ya abati, ya abati, ya abati, baba kipenzi, kipenzi, kipenzi. Kisha mzee Azar baadaye akamwambia la illam tantahi, kama hujakoma kuniambia mambo ya dini, la arjumannak, nitakupiga mawe, wahjurni maliya, na hapa kwangu nakufukuza nyumbani leo. Jibu lake hakusema hebu jaribu kunipiga hayo mawe nikuoneshe kwamba mimi ni kijana. Hakusema hivi Nabii Ibrahim. Anaambia mzee, utanipiga kwa mawe? Akaambia jibu lake, basi na mimi nasema salamun alaik. Kama wewe utanipiga kwa mawe, na mimi nazidi kuomba dua, nasema salamun alaik, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako.
Wahjurni malia, nitakufukuza nyumbani kwangu. Mi kama utanifukuza mi nakulipa kwa kukuambia saastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya innahu kana bi kathirul kalam. Ikiwa wewe utanifukuza nyumbani, mi ndo nitatenga muda kukuombea maghfira na istighfari kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu kwangu mimi ni mkarimu mno, atanisikiliza. Angalia hii hiwar, baba ambaye yuaziru qaumahu, baba ambaye mpango wake mzima, mji mzima anakufurisha watu, anatengeneza masanamu. Wewe ukimpata mzazi kama huyo utafanyaje? Mzazi wako anasali akhe, anakupigia, tunaweza kuja hapa Dar es Salaam mwanangu, unamkemea, subiri subiri, mambo si mazuri. Huyu akumwambia subiri, huyu anakuja amekubebea maskini mkungu wa ndizi, unamkemea mama yako, tabu yote hii ya nini? Alokuambia ukuda tunakula midizi kama hii, maskini anakupenda mama yako. Anapita sebleni kwako, anapumzika, anakaa, unaonekana kwamba anachafua kukalia sofa. Mama nini, mngekaa chini na si ajabu ukamwambia mfanyakazi, safisha hapa, mama kapita. Na unaona aibu hasa ukiambia yule bibi aliyopita ngozi yake imejikunja kunja mamako, unaona aibu kujiintroduce mbele ya mzazi. We nani ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo kitu ambacho tumeteleza nacho watu wengi wa kileo, hatuna radhi na wazazi. Na sikufichi, ole wako ufanye biashara uwe partner na mtu ambaye hakuridhiwa na wazazi wake, hiyo biashara haiendi. Anagundu huyo. Gari mpya mara imeungua, mara imekamatwa kwenye kampuni, kituo lazima kifirisike kwa sababu mtu hana radhi za wazazi wake. Hata hiyo ndoa yako itasimama vipi? Mke uliomuoa hana heshima na wazazi wake. Ndio maana unaambiwa ukienda kuoa, tizama ghusnan wa mambatihi, tizama matawi ya miti na mzizi wake. Sehemu ya kuoa ndio sehemu ya kujiharibia au ndio kujitengenezea? Kuna mtu alikuwa na maisha yake mazuri kabisa, lakini alivyooa ndo kapotea jumla jamala, unaokota okota tu. Binti ambaye hana heshima na wazazi wake, hasikilizi wazazi wake, achana naye kwa nukta moja, hakufai. Mzazi ana nafasi. Mtume anamwambia Sayyidina Muadhi, nenda zako Yemen, kasimamie zaka, kasimamie hija, we ni sahaba. Na kuhusia hivi, kubali kutengana na mali yako yote na familia yako yote, lakini usikubali kuwaasi wazazi wako wawili. Sahaba kafanya mihanga kuliani kushotoni, mujahid, siku ya kufa anashindwa kutamka kilma cha la ilaha illa, akwenda motoni. Kana aqul liwalidayhi, alikuwa akiwatendea wema wazazi wake wawili. Alikuwa akimtendea ubaya mzazi wake, mama yake. Mama hakuwa radhi naye, sahaba wa Mtume. Ndugu zangu wa Kiislamu, wengi sisi hatuna mafungamano mazuri na wazazi. Waenzini wazazi wenu, watunzeni wazazi wenu. Angalia sahaba mmoja anakuja kutoka Yaman, ambia ya Rasulullah, jiituka minal Yaman bilmash, mimi nimetokea Yemen kwa mguu, nimesikia hapa umeandaa jamati naenda jihad na mimi nataka kwenda peponi. Mtume anamuuliza awalidaka hai, mzazi wako yuko hai? Ambia naam, mamangu yuko hai, ni mzee lakini ndo nataka kwenda jihadi. Mtume akamwambia hiyo pepo umeiacha huko Yemen, fajahid ala ummik, nenda hiyo jihadi kakae naye kwa wema mzazi wake. Fa innal jannata thaman, aljannatu tahta aqdami lummahat. Kwa hiyo maisha ya dunia wazee wangu ni katika taa za wazazi wawili. Ukiwashika wazazi wako wawili ukapata baraka zao utafungukiwa sana. Lakini wazazi wawili hawako radhi na wewe, tena nikuonee huruma, pengine washafika kaburini, pengine ushawahi kumdondosha mzazi wako chozi, yani mzazi wako haambiwi uffin ile mm. Tena Allah asema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin wala tanharuhuma. Mzazi wako akishazeeka ana tabu zake nyingi. Sasa akishafikia kipindi cha taabu, usije ukamwambia usije ukamwambia nusu neno hata kwa ubaya, wala usimkemee mzazi. Mzazi si wa kukemewa, mzazi ni kusema sami'na wa ata'na. Kwa hiyo mzazi wako kama humpi huduma wewe, huwezi ukafanikiwa ndugu yangu Muislamu. Utakwenda kulia na kushoto, wenzio watakuacha tu, utaajiriwa, utazeeka, utakufa hivyo hivyo maskini, na Mungu anakusubiri, na Mungu anakusubiri. Si sawa uwatenge wazazi wako kwa imani yako. Imani gani inasema hivi? Wazazi waheshimiwe, wazazi wakirimiwe. Wafikirie wazazi wako, na hivi sasa kama wamekufa, tambua Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai, na wallahi hata kama amekufa mzazi wako. Nilitamani nizungumze na pati ya ndugu, ndio ilikuwa ujumbe wangu, kushika ndugu, kwa sababu ndugu wanaendana pamoja na wazazi, lakini wakati umetukimbia na hata sikutarajia kufika mpaka hapa. Basi tukomee hapo, tuambizane kwamba leo kila mmoja akirudi amfuate mama yake, amfuate baba yake, amwambie alipojikwani wapi apate kumsamehe. Na hii si aibu. Na nikuambie tu, kama ulikuwa ukiishi kijazba na wazee wako wametangulia mbele ya haki, tambua wanakuhitaji wakiwa hai, na hata kama wamekufa watilie dua. Mmoja anasema inna ummiya iftutilat afa utasaddaqa anha, mimi mama kesha kufa ya Rasulullah, je, naweza kumtolea sadaka? Mtume amesema tasaddaqa anha, mtolee mzazi wako sadaka, na sadaka nzuri sakiyul ma, jenga visima, changia sadaka msikitini za maji. Hii ni sadaka ina. Tena Abdullah bin Umar anasema min abarra albir, miongoni mwa wema kwa mzee, antasila wudda abik wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Hilo chukua. Miongoni mwa sehemu muhimu kwa wazazi wakiondoka, tengeneza urafiki na wale marafiki zao. Mtafute rafiki yake babako, rafiki yake mamako. Ukikaa nao kwa wema wanapata kheri kule kaburini. Lakini kubwa zaidi, wasilatu rahimi, na kuunga kizazi kilichotokamana na wao. Kamtafute kaka yake babako, mtafute shangazi yake mdogo wako babake, kamtendee wema, mwambie we shangazi ni baba wewe, vile nilivyokuwa nasimama vizuri na babangu nitasimama na wewe, hakuna kumkata shangazi. Kamtafute dada yake mamako, kaa naye kwa wema. Tafuta ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja. Katika adhaimil umur, katika mambo ya haraka, mambo yanayobariki ni kuunga shangazi, ni kuunga mama mdogo, ni kuunga mama mkubwa. Na hawa wote Mtume alikuwa nao na wote aliwaunga, na mambo ya Mtume yalikuwa mazuri. Mtafute mtu mmoja anayeshika kizazi. Hivi sasa kama una ndugu yoyote katika ukoo, una fundo naye, anasababisha dua zako si makbuli, kwa sababu Mtume anasema laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa vibaya mwenye kukata kizazi, mwenye kukata ukoo. Ukoo wenu kama ni mkubwa kama huu msikiti unavyouona, basi ukiutendea kheri ukoo wako, ukoo mzima unakuombea dua wewe. Mungu akuunge na kheri na baraka na rehema zake kama ulivyounga kizazi. Lakini pia Mungu akukate na rehema zake kama unavyokata kizazi. Kukata kizazi, ndugu amefiwa ufiki, eti kisa uko sijui markazi, sijui upo kwenye dawa. Ndugu ana uzito mkubwa, ndugu yangu Muislamu. Acha jambo, fuata haraka ndugu zako. Tena nakuambia, sadaka msikitini tunazihitaji, lakini hazishindi sadaka hizo kuliko kuwapa ndugu na jamaa. Mtume asema afdalu sadaqatin ala dhi karabatin, sadaka nzuri inaanza kwa ndugu. Kuna watu ni matajiri, angalia ndugu zake, aibu, hawafanani na yeye. Anza kubeba kwanza ndugu zako, fadhilisha. Huo ndio Uislamu, ndugu zangu wa Kiislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mafungamano mazuri na ndugu zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha akhadhna bani israila la ta'buduna illa Allahi wa bil walidayni ihsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudhul khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.